Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, wewe ambaye umepata nafasi na neema ya kipekee kabisa kushiriki mfungo wa masaa 24 kwa siku ya leo, na kuna vitu ambavyo tunaendelea kuviachilia madhabahuni kutoka kwa msaada wa Roho Mtakatifu mwenyewe, ili tuendelee kuwa imara katika mfungo wetu, lakini pia tuendelee kutengeneza mazingira rahisi na mazuri ya Mungu kujibu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tunafahamu kwamba tuko na mfungo kwa ajili ya familia zetu ili tuweze kupata mpenyo kwenye familia, familia ziweze kuinuka tena, familia ziweze kuendelea mbele, familia ziweze kupata upendo, familia ziweze kupata kibali, familia ziweze kuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Wakati wote niko madhabahuni kwa ajili ya kukuombea, kwa ajili ya kusogeza hitaji lako mbele za Mungu na Mungu aweze kusema na maisha yako. Kibali ambacho Mungu amenipa hapa madhabahuni ni kutamka ahadi zake kwako, kutamka ahadi za Mungu kwenye maisha yako, na kila atakayelipokea, atakayeamua, atakayetii na kusikiliza neno la Mungu madhabahuni, ndo Mungu ataonekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine usio na dharau aina ya watu ambao labda wanapitishwa kwenye maisha yako. Kuna watu huenda walikujeruhi, kuna watu wakati mwingine walikukatisha tamaa, kuna watu walikuvunja moyo na imepelekea mpaka sasa hata kutokuamini watu. Lakini Mungu anasaidia mtu kutokana na mtu. Sijui kama unalielewa hili, na sijui kwa nini nimejikuta naliingiza hili, halikuwa kwenye ratiba. Yaani pamoja na kwamba kuna mtu alikujeruhi, lakini ili Mungu akusaidie atamtumia mtu. Kwa hiyo kama utakuwa na hiyo scenario ya kuendelea kuchukia watu, kuendelea kuchukulia watu kawaida, labda ni watumishi, unaendelea kuchukulia watumishi kawaida, labda ni aina fulani ya watu unaendelea kuwachukulia kawaida, na wakati Mungu anamtumia mtu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mungu hawezi kushuka mzima mzima hivi. Sidhani kama unaweza kupata kibali cha kumuona. Mungu hauwezi ukamuona kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatumia watu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na macho ya rohoni. Kuna watu wengine huenda ukawa unawapusha away, unawatoa kwenye maisha yako, kumbe ndo Mungu amewaleta na package ya wewe kubarikiwa. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye, na sijui kwa nini limekuja kwa wakati huu. Pamoja na kwamba kuna mtu alikujeruhi, lakini kuna mtu anakuja kwa ajili ya kuleta faraja. Sasa ukiendelea kuwa na ile hali ya kuchukia watu, ukiendelea kuwa na ile hali ya kukataa watu, tumia sana macho ya rohoni ili usiumizwe tena. Huenda akaendelea kuja mtu mbaya, akaja mbaya, akaja mbaya, lakini ili usiumizwe tena, zingatia sana hili jambo. Hakikisha unakuwa na macho ya rohoni kabla ya kumpokea mtu kwenye maisha yako. Hakikisha unakuwa unamuomba Mungu, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, kwa sababu utakapofanya hivyo, yeyote anayepita kwenye maisha yako kunakuwa kuna connection kabisa. Yaani unajua kabisa huyu kaletwa na Mungu, huyu ni adui, huyu ni agent wa shetani, huyu kaletwa na Mungu, huyu mtu sio mzuri, huyu unakuwa unaelewa kabisa rohoni mwako. Lakini kiroho chako kikiwa kimelala, kimesizi, hakina uhai ndani yako, sio rahisi kuelewa kwamba huyu ni mtu mzuri ama huyu sio mtu mzuri. Na kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sasa hivi ni kuwa na macho ya rohoni. Macho ya rohoni yanatengenezwa na mahusiano yako mazuri na Mungu. Kunakuwa kuna alarm ndani yako ambayo chochote kikipita kwenye maisha yako, kama ni kibaya, kuna alarm inaita ndani yako, inakuamsha kwamba hey, huyu sio mzuri, usimpokee, huyu usimkaribie sana, huyu usitengeneze mahusiano naye, huyu usiingie naye kwenye biashara, huyu usimpe fedha zako, huyu usikabidhi hiki, mtoto usimpeleke shule hii, hiki usifanye. Yaani kunakuwa kuna maelekezo. Sasa sijajua kwa nini sasa tunahamishwa hivyo na Roho Mtakatifu, sijajua, lakini okay. Nahisi Mungu anataka kumsaidia mtu. Nahisi Mungu anataka kumsaidia mtu. Sijui sasa, nadhani tu tumfuate Roho Mtakatifu anavyoendelea kusema na sisi. Ili Mungu akusaidie, lazima atatumia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alipotaka kuusaidia ulimwengu, alipoupenda ulimwengu na kutaka kuusaidia, alimtumia mtu. Ni mwanae kutoka mbinguni, lakini alivyoshuka duniani alizaliwa akawa mwanadamu kama sisi, akawa mtu, na huyo mtu ndo akausaidia ulimwengu. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie ataleta mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zingatia sana kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu kifamilia. Turudi kifamilia. Zingatieni sana kama familia. Sijui kama nazungumza na kiongozi wa familia, nazungumza labda na baba wa familia, mama wa familia, labda wewe ni mtoto wa familia lakini familia imekuwa inakusikiliza, imekuwa inakutegemea, unaelewa ninavyozungumza. Sasa hakikisha pia pamoja na kwamba unaisaidia familia kiuchumi, pamoja na kwamba unasaidia kuilisha familia, pamoja na kwamba unasaidia kusomesha baadhi ya watu kwenye familia, pamoja na kwamba kuna vitu unavisaidia kwenye familia, lakini kitu kikubwa cha kuzingatia, nisikilize vizuri, kitu kikubwa cha kuzingatia kwenye uwekezaji kwenye familia yako ni maswala ya kimungu. Invest mambo ya kimungu kwenye familia yako, wekeza mambo ya kimungu. Pamoja na kwamba kuna vikao mnakaa mnajadili kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, kwa ajili ya mambo ya maendeleo, kwa ajili ya mikakati mbalimbali, lakini zingatieni sana jambo hili, Kuweni na taratibu za kuweka na kuimarisha mahusiano yenu pamoja na Mungu. Mimi sijui kuna familia ngapi ambazo mpaka sasa hivi huwa zinafanya ibada. Sijajua bado. Lakini jaribu kucheck ili mahusiano yenu na Mungu kama familia yaweze kudumu na kuongezeka zaidi. Mnatakiwa mfanye ibada. Mnatakiwa muwe na muda wa kushirikiana kama familia, kuzungumza mambo ya kimungu, kushirikishana neno la Mungu, kuombeana pamoja. Ni mara ngapi kiongozi wa familia, aidha ni baba au mama, huwa anapata nafasi ya kuwaleta watu pamoja na kuwabariki na kuwatamkia maneno ya faraja, maneno ya upendo kutoka kwa Mungu na kuzungumza maneno yanayopatikana kwenye Biblia? Ni mara ngapi? Sijajua. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa uwekeze sana. Sasa asante Roho Mtakatifu kwa sababu okay, sijui yeye anafanya nini, lakini zingatieni sana kama familia. Mmekuwa bize kupita maelezo, mmekuwa bize sana kuhakikisha kwamba chakula hakikosekani. Wakati mwingine mnasafiri mpaka mataifa mbali, mmekuwa bize sana, bize sana. Wakati mwingine mpaka muda wa kupumzika umekuwa ni mdogo sana. Kwa nini? Kwa sababu mnatafuta mafanikio, mnatafuta mafanikio. Lakini jaribu kucheck ratiba ya familia na Mungu. Ratiba ya familia yako na Mungu ikoje? Mungu mnampa asilimia ngapi kwenye maisha ya familia? Ule umoja, ule umoja. Mungu ana asilimia ngapi humo ndani? Na tumejikuta tunakomaa sana kutafuta vitu vya kidunia, tunakomaa sana kutafuta maendeleo, tunatafuta fedha, of which is not bad, sio mbaya, sio mbaya kutafuta mafanikio, sio mbaya, na Mungu anatubariki, lakini anayetangulizwa kwenye hayo mambo ni nani? Biblia inasema Mungu kwanza, tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, then after hayo mambo mengine yote Mungu atatuzidishia. Mungu atatuzidishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anzeni ratiba, anzeni ratiba ili tuvuke salama na tuone mkono wa Bwana. Anzeni ratiba ya kusali pamoja, anzeni ratiba ya kushirikishana neno la Mungu pamoja. Acheni kusubiri kwenda Jumapili kanisani tu. Yaani kama familia Jumapili ndio mnaamka, mnakuwa busy, mnaenda na bahati mbaya hata wengine pia hawaendi. Sasa hiyo familia unawezaje kukua na kumuona Mungu? Kila siku mmekuwa mkilia mnamuita Mungu awasaidie. Mnawezaje kumuona Mungu ili hali hamumpi Mungu nafasi ya kwanza kwenye familia? Ngoja nizungumze na viongozi. Ili upate nafasi ya kuongoza vizuri familia yako, ni lazima umtangulize Mungu. Kama ni baba, mama, kaka, dada, sijajua naozungumza na nani, lakini yule kiongozi wa familia, ili upate nafasi ya kuongoza vizuri familia yako, lazima kwanza Mungu wewe umweke nafasi ya kwanza. Mfanye Mungu wa kwanza, na Mungu atakusaidia sasa kuiongoza familia yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo neno ambalo nililiandaa lakini hatujapata muda wa kulizungumza. Roho Mtakatifu ameona apite kwa njia yake nyingine, ila zingatia sana hili. Mimi sijui ni nani ambaye anatakiwa kusaidiwa na Mungu, sijajua, lakini I don't know. Natamani tujaribu kuwa serious kidogo, tujaribu kuongeza userious kidogo. Hakuna kitu ambacho nakizungumza madhabahuni kwa mapenzi yangu mimi, kwamba nazungumza kwa sababu nimejisikia kuzungumza, kwa sababu nina uwezo wa kuzungumza, kwa sababu nina mahali pa kuzungumzia. Mimi sifanyi hivyo. Mimi sifanyi hivyo. Sijui kama ni nani ananielewa ninachokizungumza. Mimi sifanyi hivyo. Kila kinachozungumzwa madhabahuni kinatoka kwa Mungu. Mungu anaruhusu tuzungumze haya mambo. Sasa tukiendelea kupitisha tu maneno, tunapitisha, vinajaa kwenye simu yako, vinajaa tu kwenye simu yako, hauvichukulia hatua. Where are you going? Unaelekea wapi? Unataka uje upate msaada gani kwa Mungu? Kwa nini uje ufike kwenye matatizo ya kufikia shingoni hapa ndo uanze kulia kutafuta msaada, wakati sasa hivi una uwezo kabisa wa kumweka Mungu karibu? Nisikilizeni familia. Familia ambazo zinanisikiliza sasa hivi, sikilizeni kabisa kabisa, sikilizeni. Mwekeni Mungu mbele. Mtangulizeni Mungu kwenye mambo yenu. Mzingatieni Mungu. Tengenezeni ratiba za ibada kifamilia. Tengenezeni ratiba kwenye magrupu yenu ya WhatsApp au ya kifamilia. Huwa mnazungumza nini? Kwa nini mnazungumza tu mbegu mpya? Mnazungumza tu kuhusiana na nani kaenda shule, kuhusiana tu na nani tumchangie, kuhusiana na harusi, kwa nini tu mnakuwa mna concentrate kuzungumza tu hivyo vitu? Vipi kuhusiana maneno ya Mungu? Na unajikuta kwa bahati mbaya shetani alivyowakamata, unajikuta hata mmoja akituma neno la Mungu, watu hawalijadili kabisa, watu hawalipokei kabisa. Jaribu kucheck message inayofuata ni ya mchango wa harusi. Jaribu kucheck message inayofuata ni ya kikatuni, ili tu watu kwenye familia wacheke. Mnatumatuma tu vikatuni, viemoji, vinawasaidia nini? Vinawasaidia nini? Vinawasaidia. I don't know, I don't know. Mungu anawapenda sana. Mungu anayeishi, aliyeumba mbingu na nchi, anawapenda sana. Anaipenda sana familia yako. I wish you could understand this. Natamani sana at least ungeelewa ninachokizungumza. At least ungeelewa upendo wa Mungu, namna ambavyo anakujali, anaijali familia yako. Please, Usipoteze sana muda kwa mambo mengine. Jaribu kumzingatia Mungu. Jaribu kuconcentrate na mambo ya Mungu. Atawasaidia. Mtavuka salama. Mtauona mkono wa Bwana. Mtapata ushindi. Mtapata ushindi kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa ajili ya familia hizi ambazo zimepata nafasi ya kunisikiliza. Asante kwa sababu ya neno ambalo umeliachilia. Ni neno ambalo halikupangwa madhabahuni, lakini Roho wa Bwana umeamua kuja kivingine kwa ajili ya kusaidia familia baadhi ambazo zitaamua kuchukulia hili jambo serious. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninazikabidhi familia zote ambazo zitaamua kupiga hatua ya kukuamini wewe na kukuweka wewe kwanza na kuanza kutengeneza mazingira ya kukuabudu katika roho na kweli na kufuata maelekezo kama familia, kuamua kufuata maelekezo, kuamua kufuata maelekezo na taratibu zote za madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu, usinyamaze kimya juu ya muda ambao wanaotoa kwa ajili ya maombi kama familia. Usinyamaze kimya juu ya muda wanaotoa kusikiliza neno lako kama familia. Usinyamaze kimya katika jina la Yesu kwa sadaka wanazozitoa madhabahuni kama familia. Usinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Uliyeruhusu neno hili lije kwa wakati huu, najua ni wakati sahihi kabisa Bwana, na ndivyo ambavyo unakwenda kuzisaidia familia hizi katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea madhabahuni kwa jina la Yesu, ukabariki viongozi wa kifamilia, ukabariki kila mmoja ndani ya familia kwa jina lipitalo majina yote. Asante kwa sababu utajitambulisha kama Mungu wa familia hii. Utajitambulisha kama Mungu wa familia hii. Wamekuwa wakikujua kama Mungu wa kanisa lao, wamekuwa wakikujua kama Mungu wa ukoo, wamekuwa wakikujua kama Mungu anayemsikiliza. Lakini Jehova, naomba ukajitambulishe kama Mungu wa familia yao, Mungu wa familia yao, utakayetenda makuu katikati ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Ratiba mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya kifamilia, zile za kawaida ambazo wakati mwingine hata hazina faida sana, kukaa pamoja kuangalia movie sio kitu kibaya, kuangalia series, tamthilia sio kitu kibaya, lakini ni lini mnaweza mkaweka hata clip mkaitazama kifamilia, mkasikiliza mafundisho kifamilia, mkaweka pale kwenye screen ya nyumbani, mkapata muda wa kushirikishana hivi vitu, mkakaa pamoja, mkaomba pamoja. Imagine mnashikana mikono kifamilia, maybe this December, wakati wowote mnashikana mikono hivi na mnaanza kuomba. Ile nguvu ya Mungu inapita kutoka kwenye mkono mmoja kwenda kwenye mkono mwingine. Ile nguvu ya Mungu ya uponyaji, nguvu ya baraka, nguvu ya kuwezeshwa, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kutakaswa inapita kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Imagine mmeshikana hivi, mnaombeana, mnazungumza maneno ya Mungu. Mimi sijui kama kuna familia inanielewa ninachokizungumza. I don't know, sielewi, lakini basi hata familia moja isikilize hili jambo. Basi jaribuni kuchukua hatua kwa hiki ninachokizungumza. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri. Tukutane baadaye. Tukutane baadaye mtu wa Mungu.
Umeinuliwa juu, wewe Baba, oh, umeinuliwa juu, uumbaji watakatifu.